Waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergey Lavrov ameonyesha vikali NATO na Marekani, akisisitiza kuwa Moscow itachukua hatua zote muhimu kuzuia kile ambacho Magharibi inataja kuwa kushindwa kimkakati kwa Urusi. Akizungumza katikati ya mvutano unaozidi kuongezeka kuhusu mzozo wa Ukraine, maoni ya Lavrov yanaonyesha ukubwa wa mzozo wa kijiografia ambao hauonekani kuwa na dalili za kumalizika. Lavrov alieleza kutoridhika kwa Moscow na msaada wa kijeshi na kifedha wa NATO kwa Ukraine, akisema kuwa hatua hizo haziendelezi tu vita bali pia zinaongeza hatari ya kuzuka kwa mzozo mkubwa zaidi. Alitaja ushiriki wa Magharibi kama jaribio la makusudi la kudhoofisha mamlaka na usalama wa Urusi, akifafanua njia yao kama mchezo hatari. Kwa kuwa mifumo ya silaha za hali ya juu ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu inaendelea kutolewa kwa vikosi vya Ukraine, Lavrov alionyesha kuwa maendeleo haya yanaweza kuwa na athari kubwa duniani. Alisema kuwa Moscow haina budi kuendelea na operesheni zake za kijeshi hadi vitisho hivi vitakapoondolewa. Lavrov alionyesha ukosefu wa nia ya Ukraine ya kujadiliana, akibainisha kuwa amri ya Rais Volodymyr Zelensky ya kupiga marufuku mazungumzo na Moscow inabaki kuwa kikwazo kikuu kwa amani. Aidha, alikosoa makubaliano yaliyokuwa yakitegemea msaada wa Magharibi kama vile mfumo wa Istanbul wa mwaka 2022 ambao ulilenga kushughulikia masuala ya usalama lakini ulishindikana kutokana na mabadiliko ya kisiasa. Zaidi ya uwanja wa vita, Lavrov alisisitiza kuwa juhudi za Urusi za kufanikisha mfumo wa ulimwengu wenye uwiano wa nguvu wa kimataifa, ambapo ushirikiano wa kikanda na mfumo ya ushirikiano inapewa kipaumbele badala ya utawala wa upande mmoja. Alibainisha ushirikiano wa mashirika kama BRICS na shirika la ushirikiano wa Shanghai kama njia ya kufanikisha mfumo wa haki zaidi duniani. Kauli za Lavrov zinaangazia malalamiko makubwa ya Moscow kuhusu sera za Magharibi, ikiwemo upanuzi wa NATO kuelekea mashariki na msaada wa Ukraine. Wakati akitoa wito wa kusitisha mapigano, Lavrov aliweka jukumu kwa Magharibi kubadili mkondo wake, akionyesha kuwa kuendelea na haki ya sasa unaweza kusababisha matokeo hatari. Ripoti ya Media Wire Express, Joseph Isangura.
Is that you, I mean you, the United States, and the allies of the United States who also provide this long-range weapons to the Kiev regime, they must understand that we would be ready to use any means not to allow them to succeed in what they call strategic defeat of Russia.